Ah, mi bado bikra.
Hujawahi kukutana na mwanaume?
Ah, hapana hapana, yaani sijajua kabisa, yaani sijui nini maana ya mwanaume, yaani sijui kwa kweli, yaani hata kifo cha mwanaume yaani sijawahi kuona.
Ah, jina kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa umri uliokuwa nao.
Kweli. Basi mi ni mkubwa? Mi sio mkubwa.
Una miaka mingapi?
Nikipiga mahesabu 18 hivi au 17, 17.
Katoto ka 2000.
Eh, yani katoto ka 2000 miaka 17. Kwa hiyo eti yani kujua mwanaume yani sijajua mwanaume, yani bado bikra.
Hujawahi kabisa.
Yaani sijawahi na sijawahi kuona kifua cha mwanaume, sijawahi. Yaani mwili wa mwanaume kwanza nikiona nitazimia. Ah, mali yangu sio nyingi sana, ni hela ndogo tu ya kwenda sokoni unanunua mboga. Ah, yani naweza nikasema kama milioni 90 hivyo.
Milioni 90 tu, yani milioni 100 kasoro 10.
Ndiyo, milioni 90, yani mtu ananioa kabisa. Zuchu anaweza kusimama na mimi? Yaani Zuchu kabisa asimame, yani Zuchu na mimi jamani. Mbona hivyo jamani?
Nakulaga ugali?
Ugali ndo nini?
Hujui ugali?
Hapana, sijui ugali.
Hujawahi kula ugali?
Yaani ni chakula au ni mboga au ni gari au ni nini?
Chakula.
Ah, ugali.
Eh, ugali.
Hamna.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumemtembelea mrembo Gina TZ. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye mastori mengi sana na atatuelezea lifestyle yake, maisha anayoishi na kila kitu kumhusu yeye. Bwana Gina, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana umepoa.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Nina mengi sana ya kukuuliza leo, lakini kwanza hapa hii apartment mbona kubwa sana? Umepanga mwenyewe au kuna mubaba?
Nimepanga mwenyewe. Na yeye.
Kwanza hongera sana, umependeza.
Asante.
Hebu mimi nataka tuanzie kwanza kwenye outfit yako. Kwanza umetumia gharama gani kujiandaa mpaka maana umependeza kweli kweli?
Ah, kwa kweli nikikwambia gharama iliyotumika hapa mwenyewe utashangaa. Ah, kwanza yani nianze kimoja kimoja au ujumla?
Kimoja kimoja kwanza, alafu tutapiga mahesabu ya jumla. Wigi hilo kama lina cost kiasi gani?
Ah, wigi milioni 5.
Milioni 5. Yaani milioni 5 tu, hiyo ni nywele tu.
Eh, milioni 5. Yaani nywele tu milioni 5.
Bwana. Hizo za kwenye lips humo waga mnaita nini?
Lipstick.
Eh, lipstick.
Na hela ndogo tu. Nimetumia kama milioni 3 tu.
Milioni 3. Okay, naona pia kuna kapochi fulani ya amazing.
Eh, kikipuchi kangu.
Kako kanaendaje nako?
Yaani ni hela ndogo. Yeah, laki 800.
800,000. Bwana, kagauni fulani hivi nako amazing kamepoa kweli kweli.
Yaani gauni ndo nisiongee, maana ni balaa. Milioni 12.
Milioni 12 kwa ajili ya gauni tu.
Hela nyingi imetoka sana. Hela nyingi imetoka sana kwenye ile gauni.
Uko ghali sana kuanzia mavazi na nini, lifestyle, nyumba kali. Biashara gani ambayo unafanya?
Kwa biashara naweza nikasema that is my secret. Yani sitaki kuongelea mengi kuhusu biashara. E, maana najua nikisema biashara ninayoifanya mimi, yani wanaume wengi wanaweza wakaja kwangu kwa sababu ya biashara. Na ndio maana napenda nifiche biashara ninayoifanya ili hata mwanaume akija kunipenda, yani akute hivi, yani ajue kama sina biashara. Hapo nataka kujua je, mwanaume ana mapenzi ya dhati kwangu au hana? Kwa sababu nikisema kwamba nina biashara fulani, wanaume wanaweza wakaja kwa sababu ya biashara nilionayo.
Ah, wakataka kuja kuwa vibenteni.
Yaani sitaki mama, sitaki kibenteni, wasije wakanifilisi bure, bado napambana.
Mwanaume ambaye anamtaka Gina, yani Gina, mtu ambaye labda atakutaka labda kukuoa ama kuishi na wewe na nini, anatakiwa ajipange vipi?
Yaani kwa sasa hivi mwanaume yani eti anataka nioe au aishi na mimi, sijui nikwambie vipi. Yaani inabidi kwanza awe na pesa nyingi sana, yaani pesa nyingi sana na sio kidogo.
Wewe kama wewe, mahali yako inaweza kakosti kiasi gani?
Ah, mali yangu sio nyingi sana, ni hela ndogo tu ya kwenda sokoni unanunua mboga. Ah, yani naweza nikasema kama milioni 90 hivyo.
Milioni 90 tu, yani milioni 100 kasoro 10.
Ndiyo, milioni 90, yani mtu ananioa kabisa.
Ah, vijana wataweza kweli?
Eh. Eh, wataweza kwa sababu watu wakubwa ndo wanaweza, lakini vijana vidogo vidogo ambavyo havina pesa haviniwezi. Eh.
Wewe matumizi yako kwa siku labda katika mambo ya misosi na nini, Yani chakula tu kwa siku unaweza kutumia gharama kiasi gani?
Chakula yani kwa siku naweza nikatumia, yani chakula natumia hela ndogo sana. Chakula natumia hela ndogo sana, yani kwa siku naweza nikatumia milioni 1 tu.
Kwa ajili ya chakula tu.
Yani kwa ajili ya chakula tu milioni 1 tu.
I say, na hii apartment hapa ambayo umepanga unalipaje kodi?
Hapa nalipa kwa mwezi 400,000.
Uko vizuri bwana Gina.
Ah, asante, napambana.
Tumeona pia unajishughulisha na mambo ya modeling, actress na nini na vitu kama hivyo. Ni hizo biashara pia nazo zinakuingizia hizo pesa zote ama kuna biashara nyingine?
Biashara na hizo pia zinaniingizia pesa.
Una mahusiano?
Mahusiano hapana. Sipo yani sina mahusiano yoyote, nipo single.
Uko single, uko tayari kuwa na mtu ama mpaka wawe na pesa hizo ambazo una
Mwanaume hadi awe na pesa, yani mimi mwanaume huwezi ukaja tu una pesa, hapana, siwezi kukubali. Yani inabidi uwe na pesa, yani pesa nyingi sana.
Pesa nyingi za kukuzidi za kwako.
Yani za kwangu ndio, za kwangu ndogo sana.
Yaani hizo za kwako ndogo unatumia milioni kwa siku na hauna bebe kweli?
Yani sina baby, yani sina mpenzi, nipo single.
Mara ya mwisho wewe kukutana na mwanaume alikuwa lini?
Kukutana na mwanaume, mi bado bikra.
Hujawahi kukutana na mwanaume?
Hapana, hapana. Yani sijajua kabisa, yani sijui nini maana ya mwanaume, yani sijui kwa kweli. Yani hata kifo cha mwanaume yani sijawahi kuona.
Jina kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa umri uliokuwa nao.
Kweli, basi mimi ni mkubwa? Mimi sio mkubwa.
Una miaka mingapi?
Nikipiga mahesabu 18 hivi au 17, 17.
Katoto ka 2000.
Yani katoto ka 2000 miaka 17. Kwa hiyo yani kujua mwanaume, yani sijajua mwanaume, yani bado bikra.
Hujawahi kabisa.
Yani sijawahi na sijawahi kuona kifua cha mwanaume, sijawahi. Yani mwili wa mwanaume kwanza nikiona nitazimia.
DM yako wanakuja watu kiasi gani? Manake umebarikiwa mashallah.
Kweli mimi nimebarikiwa, mimi ni mzuri, nina shape nzuri sana. Kwa hiyo DM yangu yani watu wanani DM wengi sana, asilimia nyingi mastaa wanani DM sana.
Mastaa.
Yani wanani DM sana.
Mastaa wa mziki au wa movie ama?
Mastaa wa mziki ndo sana.
Lakini unaona hawana hela au?
Hamna. Yani wana pesa nyingi sana, yani wana pesa.
Lakini nani ambaye sasa unahisi unaweza kumpa nafasi?
Yani siwezi kumtaja hapa. Yani siwezi kumtaja hapa kwa sababu yani yeye ndio. Yani
Na yeye ndo atakuwa amepata bahati ya kuwa mwanaume wa kwanza kutembea naye.
Ndio, yani ndio safari ni mwanaume wa kwanza. Yani ni mtu mkubwa sana ambaye yuko anani DM ananitaka muda wote.
Muda mrefu, yani DM zake zile.
Ndio, hata jana naongea naye hivyo. Ni star mkubwa sana.
Kwa unavyojiona na mastaa wa Bongo na wewe jinsi ulivyo katika listi pale, ukiambiwa upange top 5, wewe unaweza ukajiweka namba ngapi, alafu namba 2 atakuwa nani na nani na nani?
Yani kwa mastaa,
Kwa mastaa, kwa uzuri na shape uliokuwa nayo.
Labda niongelee kwanza kwenye shape. Kwanza hakuna star ambaye anaweza akasimama na mimi kwenye shape. Hakuna. Yaani hicho kitu nakataa, nilale niamke nakataa. Kwa sababu gani? Kwanza nafahamu watu wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye anapenda kujisnap, naonyesha sana shape. Hamjui kwa nini naonyesha shape. Kwa sababu kwanza najiamini, shape langu mimi ni OG, nimezaliwa. Yaani ni Mwenyezi Mungu kaniumba na shape langu. Yaani sija boost kama mastaa wengine wanavyo boost.
Sio la surgery.
Yaani sijafanya hivyo, yaani natural kabisa.
Natural.
Kwa hiyo ni hakuna star ambaye anaweza kusimama na mimi yani kwenye shape hakuna, kwa sababu hao mastaa wanafanya massage, wameboost mashape. Kwa hiyo hakuna.
Hawakuzidi kabisa.
Yaani hawanizidi kwa shape, hawanizidi kabisa. Yaani sio hata shape, hata kiela. Hata kiela hawanizidi.
Wana fake.
Yaani hakuna.
Sasa kama shape hilo natural na mzee baba Tembo Harmonize huwa anapenda sana nyama nyingi.
Ah. Sijui niongelee nini?
Akija yeye inakuwaje?
Ah, Harmonize? Ah, hapana. Siwezi.
Sio vitu vyako.
Ah, sio vitu vyangu ndio.
Lakini yeye ndo vitu vyake hivyo, watu design yako, watu wenye nyama nyingi.
Sasa ndio hivyo, lakini sasa mimi sipendi mwanaume mnene. Yaani mimi napenda mwanaume ambaye ana mwili fulani kama Mondi hivyo.
Wewe kidogo Diamond, lakini Harmonize.
Yani mwili wa mwanaume, yani mwanaume akiwa mnene mimi sipendi. Yani napenda mwanaume ambaye ana kamwili kadogo dogo kama Mondi.
Lakini si anaenda gym sasa hivi anapunguza mwili.
Sawa, akipunguza mwili sawa. Lakini kwa mwili huo hapana. Napenda mwanaume ambaye yuko kama Mondi.
Kwa Diamond ndo ana nafasi kubwa sana ya kuja kuwa mwanaume wa kwanza kuja ku nani usichana wako.
Jamani, jamani, naomba tuishie hapo. Wewe unataka Zuchu aje anipige? Ah, mimi sitaki kuongelea mambo mengi jamani.
Kwani Zuchu anakupata kwa shape?
Zuchu. Zuchu ananizidi kitu kimoja tu. Yaani uimbaji, yani kipaji cha kuimba.
Lakini vitu vingine uzuri, shape
Na vitu vingine sasa jamani, hata wewe mwenyewe mtangazaji. Zuchu anaweza kusimama na mimi? Yaani Zuchu kabisa asimame, yani Zuchu na mimi jamani. Mbona hivyo jamani? Au mnataka niongee Zuchu yani sijui watu wanipige? Hamna, Zuchu hawezi kusimama na mimi. Ndio Zuchu ni mzuri, amebarikiwa kipaji, lakini hawezi kusimama na mimi Zuchu. Kwa sababu yani hawezi, yani kuanzia chini hadi juu, hata muonekano hawezi kunizidi.
Kwenye swala zima la shape. Gina ndo top. Wajipange huko.
Yani wajipange kabisa, yani wajipange.
Unawaambia nini sasa mastaa ambao wanafanya surgery, wana nini kutengeneza mashape na vitu kama hivyo?
Kwanza mwanamke yoyote anayetengeneza shape, mimi namuona kama ni hana akili. Umeelewa? Nilikuwa na washauri tu hata wengine ambao hawajaongeza shape au hawajafanya surgery, washukuru kwa hicho ambacho Mungu amewapatia. Umeelewa eh? Kwa hiyo na ndio maana mimi namshukuru kwa Mungu, yani namshukuru Mungu kwa yote, nina shape yangu, umeelewa? Lakini hao wote wanaofanya surgery ningewashauri kitu kimoja. Leo wanaweza wakafurahi kwa sababu ya ujana wao, lakini kesho sijui wanaenda kumwambia nini Mungu.
Okay. Unapendelea kula chakula gani? Unakulaga ugali?
Ugali ndo nini?
Hujui ugali?
Hapana, sijui ugali.
Hujawahi kula ugali?
Yaani ni chakula au ni mboga au ni gari au ni nini?
Chakula.
Ugali.
Ugali.
Hamna.
Mbona ndo chakula kikubwa sana kwa Tanzania. Hujaishi Tanzania?
Hamna, mimi siishi Tanzania. Mimi ndio ni Mtanzania lakini siishi Tanzania. Leo tu nimekuja tu, kuna vitu nimekuja kuchukua lakini kesho nasafiri.
Kwa ugali huko unapoishi hakuna kabisa.
Yaani wewe si nyumbani hatuli ugali.
Unaishi nchi gani?
Mimi kwa nini unataka kujua nchi inayotokea?
Ili nijue kwamba huko wanakula ugali au hawali.
Hamna, nchi siwezi nikataja.
Lakini
Lakini nyumbani kwetu ugali, yani ugali hatujui. Kwanza leo ndio nimesikia kama kuna chakula kinaitwa ugali.
wewe unapendeleaga kula chakula gani? Vyakula ambavyo unapenda kula.
Mayai. Mimi nakula tu mayai, pizza.
So, vitu hivyo ambavyo unakula mayai na nini wanasemaga vinaongeza mafuta mafuta na afu unakuwa na tumbo nini. Lakini mbona una flat tummy, tumbo limenyooka vizuri? Huwa unaenda gym ama
Hapana, mimi siendi gym na sifanyi mazoezi yoyote. Yaani tumbo ni nimezaliwa hivi tu. Nimezaliwa hivi.
Mungu amekubariki?
Ndiyo, yani Mungu kanibariki na tumbo flat hivyo.
Kabisa Gina, hujui ugali kweli?
Yaani ugali sijui.
Unapikaga?
Hapana, sipikagi.
Kufua?
Jamani, yaani mwenyewe unaona kabisa naishi jumba zuri kama hili afu nipike nifue. Hapana, siwezi.
Sasa mwanaume atakaye kuoa mtaishi vipi?
Tunaweka dada wa kazi. Dada wa kazi.
Yaani wewe mikono yako haijazoea shida.
Yaani mimi siwezi kupika, hapana, siwezi. Yaani kama dada wa kazi hayupo, kwa kweli mwanaume mwenyewe atapika. Mwanaume naye akishindwa anaondoka.
Yaani yeye aende, akishindwa kupika, kufua, mwanaume yeye aende.
Ndio, yaani akishindwa mwanaume aende tu.
Yaani bora muachane, lakini sio wewe kupika na kufua.
Siwezi mimi, siwezi.
Haufui kabisa nguo za mume wako?
Amna, mimi siwezi kufanya hivyo, yani siwezi, yani kuanzia nguo, si makazi kazi mengine, kama binti wa kazi anaumwa, mwanaume atafua.
Sasa wewe nguo zako huwaga na kufulia nani?
Nguo zangu nafua kwenye mashine.
Okay. Siku hizi kuna swala zima la wadada wa mjini kutokuvaa nguo za ndani. Ili unalizungumziaje ama wewe pia unavaa?
Nikwambie kitu kuhusu kuvaa nguo za ndani, asilimia nyingi wadada hawapendi.
Hata mimi mwenyewe yani kuvaa nguo za ndani so sivai mara kwa mara. Yani kwa mfano kama hapa niko nyumbani, yani nikiwa nyumbani huwa sivai nguo za ndani. Yani sipendi.
Kwa sababu ya joto ama nini?
Yani kwanza kwa sababu ya joto pia, alafu naona ukiwa na vaa sana nguo za ndani zinaleta fungus. Kwa hiyo mimi sipendi kuvaa nguo za ndani asilimia nyingi.
Sawa, tulikuwa na Gina TZ, tumepiga naye mastori mengi sana, tumezungumza vitu vingi sana. Lakini bwana, atakaye yoyote ambaye atataka kujiweka kwa Gina ajiandae kwa mtonyo mrefu. Binti huyu hajui kufua, hajui kupika na wala haujui ugali na hakuwahi kula ugali. Yupo mwingine kama wewe anaitwa Abigail, ni msanii pia Bongo Flava, naye amesema hajui ugali na hajawahi kula ugali,
Abigail. Ndiyo, Abigail namfuatilia sana. Na yeye nilisikia interview yake kwamba amesema hivyo hali.
lakini ameingia mtaani naye ameanza kula miogo na nini, anajifunza Uswahili.
Sasa Abigail, yani Abigail hata kila miogo barabarani hamna shida, yani kwa sababu yani sioni kigeni. Yani akienda kula miogo barabarani mimi kwangu sioni kigeni.
Wewe huwezi kufanya hivyo.
Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Sawa bwana, tulikuwa na Gina hapa, tumepiga naye story nyingi sana. Natumaini utakuwa umeenjoy na tutarudi tena siku nyingine kwa Gina kwa kuweza kupiga mastori mengi zaidi na zaidi. Bwana, asante kwa time yako.
Asante kushukuru, karibu tena.